Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wa Nusera ambaye mwanzo hii sauti ilikuwa na wakela, lakini nahisi kama mmeshaizoea kwa habari na umbea kama wote. Siku ya jana bwana, tuliletewa clip video kama tatu hivi na zilikuwa zinamhusu kaka Fred Vunjabei na mwanadada mmoja anayejulikana kwa jina la Diana ama Diane, I don't know kwa jinsi ilivyokuwa spelled kwenye umbea wetu wa bungeni ni kwamba anaitwa jina la Diana ama Diane. Sasa inasemekana kwanza huyu dada ni dada fulani anafanya kazi Prima Afro, ni marketing manager ama sina uhakika na position yake, ila huyu ndo huwa anampa madili mengi sana Hamisa Mobetto. Lakini kupitia huyu mbunge ambaye alikuja DM, sasa wewe sikiza story yake alafu wewe ndo utaijaji. Huyu mbunge anasema kwamba hey, East Fred yuko hapa South Africa Pretoria, amenunua gari yenye thamani sana ya kiasi cha shilingi dola za Kimarekani 100,000 ambayo ni sawa na milioni ya Kitanzania 200 million. Na pia akaendelea kuongea huyo mbunge anasema kwamba yupo katika klabu inayoitwa IPAP right now na ameonekana akiwa na viongozi mbalimbali wa opposition wa South Africa ambao ni marafiki wa yule Malema wa South Africa. Kwa hiyo akawa anasema kwamba wanakunywa mamoeti na mapombe ya kutosha, na akasema kwamba Fred Vunjabei na huyu dada wamelala hoteli moja ambayo inajulikana kwa jina la na akasema kwamba actually na hii ilikuwa ni WhatsApp nyingine ya mtu wake. Anasema mama, nipo Pretoria namuona Vunja amekuja kununua BMW X6 ya 2020 na ameipaki leo. Hii gari ni story Pretoria nzima kwa sababu watu wengi wananunua hii gari kwa mkopo ama wanalipa kidogo kidogo, ila Fred Vunjabei amenunua kwa kashi. Kwa hiyo hii imekuwa trendi sana. Amelala hoteli inaitwa Pretoria Protea Hotel na ako na huyu dem anayejulikana kwa jina la Diane. Naomba ufuatilie hii story kiundani Mheshimiwa Spika, na uweze kuiposti katika bunge lako tukufu. Kwa hiyo huyo mdau aliweza kumaliza kwa kutumia baadhi ya video clip za huyu dada Diana akiwa na Fred kwenye lifti, na baadaye akatutumia hiyo picture ya hiyo gari, na baadaye akatutumia video ya club. Lakini baada ya kuwa tumeshapata hizo, Fred naye aliingia live kuthibitisha kwamba kweli alikuwa kwenye hiyo klabu na hao wakubwa wa chama cha upinzani South Africa cha ANC, watu wanaitwa, anasema hiyo klabu inaitwa IPAP ni Pretoria. Yupo na ex president wa ANC Youth League anaitwa Maini, ni rafiki yake sana na Malema, na hawa jamaa wa BMW wamemwaga mamoeti kama yote. Kwa hiyo Fred inaonekana ni mtu fulani ana pesa nyingi sana, na ameonekana akiwa South Africa na huyo mdada. Sasa inasemekana ndio waliolala naye kwenye hiyo hoteli ya Protea, na pia inasemekana kwamba walikula bata la kutosha na alikuwa amezungukwa na viongozi wakubwa wa South Africa. Wewe mdau, nadhani umesikia stori nzima, japo message nilikuwa nasoma nusu nusu kwa sababu ni message zingine ambazo ziko kwa WhatsApp na zingine ziko Instagram. Please, please, please comment down below what do you think about this story na evidence alizozileta, na usisahau kusapoti bunge letu kwa kucomment down below, kuhit subscribe button na notification bell kwa maombea kama yote. Sisi ndio Original East Media, wazee wa umbea bila filter, wazee wa umbea bila team, muda wote wakati wote tunauleta hapa hapa. Bye bye na sign out.